Sasa.
Nikae liweje? Mi naona tu hapa tumechoka kuheshimiana. Sijui tatizo kunileta mjini. Yaani papo nguinobona sipati picha ni ndugu yangu. Nimekuambia ni jambo nzuri tu. Wewe unaanza kuniambia jambo hilo halipo. Yaani nimepiga kichwa. Imeniumiza. Nimekuja ndo nikwambie sasa kwamba yani kama unaona kuna kitu chochote kinakupa mamlaka kwenye maisha yangu, uniambie nikulipe. Maana kumbuka ni nauli tu. Kama chakula hapo nakumbuka kuna siku sijui tumekula nyama, maisha yenyewe yalikuwa ya kufunga fungi tu. Sikumbuki mimi cha kukulipa kwa hapa ni
Tiko, kula tulikuwa tunakula. Tulikuwa tunakula.
mm.
Usiseme sana swala.
Uongeage haraka hivi wananiita kwenye simu hivi, umeona eh? Wananiita. We
Ngoja nikwambie swala la kufunga lilikuwa kwa faida yako, na ndio maana sikuwa nasema ufunge kwa lazima.
ni sawa, ni sawa, tulikuwa tunafunga. Ndio nasema nipe gharama.
Yaani mpaka umediriki kusema nyama ulikuwa hauli nyama Tiko. Kwa hiyo shida ilikuwa nyama, kwa sababu mimi nilikuwa nasema tule kitu ambacho tunaweza tukala tukasikia vizuri, kumbe shida ilikuwa nyama. Kwa nini wewe useme Tiko?
Sio shida na nyama. Mimi ninachoongelea unielewe vizuri, unielewe hapo Kiswahili. Nasema hivi, kama unaona kuna kitu chochote nimegharamia, nimekusumbua sana hapa, nimekuingiza sasa, uniambie nikulipe. Sielewi sasa, yani hata cha kunitawala mimi, cha kunitawala yani mpaka unafikia hatua unaongea kama mzazi wangu, jambo hilo halipo. Nimekuja kukuomba mali kwamba basi sasa kwa sababu nyumbani sina uwezo, nipe mali. Vyote nilikuwa nakwambia na kushirikisha tu kama ndugu. Sasa kama umeshafikia hapo, hatuheshimiani, basi yani nimekuja hivi sasa hivi nikwambie tu peupe. Haya mambo ya kila wakati mtu unamfanya kama hana akili nzuri. Kila wakati nakwambia jambo tena likiwa jema tu unaongea kutengana na kutengana, yani unatulia, unasema kuna jambo nyuma. Kuna jambo nyuma kale kule kule sijui nini, unajua wewe na Kiswahili chako hicho ulitangulia sikufika mjini. Ndio maana sisi wengine tunaona hatuna akili.
Tiko, asante kwa yote uliyofanya.
Eh. Na wewe mwenyewe asante. Kepo asante jile kule. Hapo asante unanipa asante hivi kama sio kejeli. Mimi ndo ningesema asante. Si umenileta mjini. Eh.
Ila nikwambie, sikuwa nafanya hivi kwa ajili ya kuyaharibu maisha yako. Nilikuwa najaribu kuyaleta maisha katika mazingira ambayo hautajutia baadaye.
Mapo majuto kama majuto.
Asante kwa yote uliosema, nimepokea yote uliosema kwenye simu. Umesema mimi nina sehemu gani kwenye maisha yako, mimi nahusika nini kwenye maisha yako.
Sawa. Majuto.
Nimepokea yote
Umeona kwenye simu hayatoshi, umekuja kuambia peupe. So issue hiyo. So issue noma. Nakwambia tena. Nakwambia tena noma, tunaharibiana CV hapa mjini. Tunaharibiana. We si ulitangulia kufika. Kwa mimi kila kitu ninachofanya unaona nini? Lulu bikuti so issue kwa Kiswahili, so issue kufuata mambo ya mwenzako. Mheshimu na wewe kama nilivyokuheshimu. Mambo mengine ya maisha, kila mtu ana akili ya kuendesha maisha yake. Akujako wewe maisha ya mbeleni utajua mimi nitakuwa nani. Siona mimi baya nililofanya ndugu yangu na kushirikisha. Lulu bikuti noma. Usipende kufuatilia mambo ya wenzako. Kuanzia leo kama unaona kwenye harusi sijui ni mchango, sihitaji mchango wako mimi, nimesema kwa mchango mimi. Sihitaji cha mchango, sihitaji cha nini. Kama utanichukulia vibaya umenye. Kwa heri.
Tiko. Tiko.